بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 22 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1440, katika darsa ya kitabu Sifatu Ibad ar-Rahman للشيخ الفاضل عبد الرزاق ابن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulifikia الصفة الثامنة، sifa nane katika sifa za waja wema wa Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa sifa alizoziorodhesha Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake katika suratul Furqan, inayatuhum bid-du'a wat-tadarru'i lillahi jalla fi ulah. Katika sifa ya waja wema wana inaya na jambo la kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala na kunyenyekea katika kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Qala azza wa jalla: والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما. Hii aya ndani yake muna dua ambayo wengi kati yetu sisi walillahi alhamdu wal minna tumehifadhi dua hii. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Walladhina yaqulun, na wale wanaosema, Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun, ewe Mola wetu tupe katika wake zetu na watoto wetu aburudishayo macho, qurrata a'yun, kile kinachoburudisha macho ya mtu. Waja'alna lilmuttaqina imama, na utujalie tuwe waongozi kwa wacha Mungu. Hii ni dua adhimu sana ambayo atakikana Muislamu daima amuombe Allah subhanahu wa ta'ala. Wengi katika watu leo walalamika utovu wa adabu wa watoto wao, kuwakosea heshima, lakini tukijitizama makini tutakuta kuwa kuna upungufu fulani, mbali na upungufu katika ulezi, tarbia, ambapo katika kile kinachochangia tarbia mzuri, baada ya kuwa kuna tarbia mzuri na dua, kuwaombea watoto wetu. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Na pumbazo la macho na burudisho la macho ni pale mzazi anapomuona mtoto wake aelekea katika ibada, aelekea katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili jambo nyinyi mwaliona, aweza kuwa yule mzazi mwenyewe ana upungufu yeye katika ibada, lakini hataki mtoto wake awe na upungufu aliokuwa nao yeye, bali ataka mtoto wake awe ni mfano mzuri kwa watu.
Kila mzazi ataka mtoto wake awe mbora katika mujtamaa. Lakini je, tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala awe atawajaalia wake zetu na watoto wetu kuwa ni burudisho la macho yetu? Katika sifa ya watu wema ni wingi wa kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala awatengenezee kizazi chao. Hatta idha balagha ashuddahu wa balagha 40 sana qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tarda wa aslih li fi dhurriyyati inni tubtu ilayka wa inni minal muslimin. Na hii dua Allah ametufundisha. Na zaidi mtu anapofikia miaka 40 awe daima akiomba hii dua. Wa balagha 40 sana qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tarda wa aslih li fi dhurriyyati. Aomba utengenevu kwa kizazi chake. Na utaona dua ya wengi katika watu wema bali na mitume wakiomba sana swali hili la kuwa kizazi chao kiwe ni cha watu wema. Ibrahim alayhi salatu wassalam, wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam rabbi ij'alni muqima as-salati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Akamwomba Allah subhanahu wa ta'ala si kujiombea nafsi yake tu na kizazi chake, bali Ibrahim alayhi salatu wassalam amewafanyia wema mkubwa kizazi chake kwa kuwaombea rabbana wab'ath fihim rasulan minhum. Na Mtume Muhammad sallam akatumwa ni kukubaliwa dua ya Ibrahim alayhi salatu wassalam. Dua. Kwa hiyo ukitizama utakuta kuwa watu wema, mitume wa Allah walikuwa ni wingi wa kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala kuhusu kizazi chao. Wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha minash shaitani rrajim. Hunalika da'a Zakaria rabbah qala rabbi hab li min ladunka dhurriyatan tayyiba innaka sami'ud du'a. Kwa ni dua ambazo walikuwa wakiomba mitume wa Allah kuwa Allah awatengenezee kizazi chao, sababu hakuna raha katika nafsi ya mzazi kama kumuona mtoto wake ameelekea katika taa, ameelekea katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Famin sifati ibadi arrahman alkummal, katika sifa za waja wa Allah waliokamilika, inayatuhum biddu'a, ni kuwa na inaya na kulishughulikia sana jambo la dua. Fahum muftaqiruna ila Allah tabaraka wa taala multaji'una ilayhi muqbiluna alayhi, wao wajua uhitaji wao kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa muhitaji Allah subhanahu wa ta'ala, waegemea kwa Allah na kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa jami'u hajatihim wa masalihihim ad-diniyya wad-dunyawiyya yarjunaha minhu wahdahu la sharika lah, haja zao zote, maslahi yao yote ya kidini na ya kidunia wamtarajia Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, hana mshirika na yeye. Mambo yao yote waelekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio kaona wazee wa zamani wanapokosewa na watoto wao, hasa mimi nitazungumzia wazee wetu wengi ambao niliwakuta, waweza fanya kosa kubwa, lakini ukamsikia akwambia, ya waladi Allah yahdik, Allah yahdik, Allah yuslihak. Ankasirika huyo akuombea hidayah, Allah yahdik. Huwezi kujua Allah yahdik ipi yako uliyosoma uliisema pale, Allah subhanahu wa ta'ala akaitakabal yule mtoto, Allah akamhidi na kumuongoza. Sasa kuna kinyume chao. Sasa mwanalaana wewe, pati gari likakugonga wewe, Mwana wa kuvundika maguu wewe. Nasikia wazazi wengine wako hivyo. Kosa langu kumkubali babako. Tundu kama babako wewe. Si mambo ya kipuzi kabisa, hasa upande wa kina mama. Wakati mwingine utasikia Mtume sallallahu alayhi wasallam, watukthirna la'n, nyinyi mwakithirisha sana kuwalani watoto. Mwana wa kugongwa na gari, huyo yogongwa na gari, waletwa kwako amebebwa, kisha anaelia na ukelele mkubwa yeye. Si wewe ulimwapiza hapa? Wewe ndio umemwapiza. Kwa mzazi achunge sana kile anacho. Kwani wapungukiwa nini wewe kama ungemuombea hidayah yule mtoto Allah angemuongoza? Kwa nini uende kwenye kumlani? Yaani kipi cha kupungukia wewe kusema Allah akuongoze wewe? Allah akamuongoza yule mtoto wako ikawa ni kheri kwako duniani na akhera. Lakini ukamlaani wewe, wewe huijui laana. Wakati mwingine tupata tabu na baadhi ya vijana, kumbe wameapizwa na wazazi wao. Pata tabu mtaani, hakukeliki. Anayepita na saa ishakwenda, anayepita na kikoba chake vikishakwenda, ndo jambazi kweli kweli. Nini? Kumbe mzazi wake alimlani, hasuluiki kwa sababu ya laana aliyolaaniwa na mzazi wake. Kisha mkutole mzazi wenzangu anzaa, mimi sikuzaa bwana, nazaa jaala hii. Afadhali kungezaliwa nusu mkate tukala tukaishia, ikaisha hivyo. Lakini huu ndio mtoto. Lakini wewe ukumbuki katikati hapo hukumlani mtoto wako wewe. Manake hivi vitendo unavyofanya ni mtu anlaaniwa haswa, mal'uni, dhalim. Nini? Maapizo ya mzazi. Tuchungeni sana. Sasa badala ya kumwapiza we muombee hidayah, kisha usiseme namuombea namuombea namuona suluhiki. Si kazi yako wewe, hiyo ni kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe endelea kumuomba Allah muongoze mtu, wala usikate tamaa. Kuna watu walipitia mambo makubwa sana, lakini lau kama utamuona leo utasema huyu ndio fulani huyu. Subhanallah, muqallib al-ahwal. Allah ageuza hali za watu ya akhi. Mtu ukamuona alikuwa muovu mkubwa, kisha ghafla akageuka akawa mwema, hakuna kama yeye. Kumbe ni dua ya mzazi wake alimuombea. Na mtoto ambaye aombewa na mzazi wake biidhnillah hapati tabu bana, hapati tabu. Na nyi vijana mkijiona mpata tabu, hebu nendeni mkaangalia alaka yenu na wazazi wenu, mwaishi vipi. Ukiona mambo yako hayanyoki, hebu rudi kwa mzazi wako, muulize, uko radhi kweli na mimi baba ama mama, uko radhi na mimi kweli? Mbona ridha Allah fi ridha alwalidain, kama alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, radhi za Allah ziko katika kuridhia wazazi wako. Wewe wafanya unavyofanya mambo yako hayanyoki, kumbe mzazi wako hana raha na wewe. Thumma hum fi duaihim yahrisuna ala jawami'i ad-du'a wa anfa'ihi. Kisha katika dua zao hawa watu wema watafuta katika dua zile ambazo maneno yake ni machache, lakini kumekusanywa ndani yake mambo mengi sana makubwa yaliyo na manufaa na wao, kuliko kufanya dua ndefu. Maneno machache lakini ndani yake yamekusanya kheri kubwa sana. Faqauluhum rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Hadha ad-du'a, ukiangalia vizuri hii dua, min ajma'i ad-du'a wa anfa'ihi, ni katika dua zilizokusanya mambo mengi na dua zilizo na manufaa makubwa sana. Fafihi awalan du'a al-mar'i bi an taqarra 'aynuhu. Mwanzo kabisa hapa kuna dua ya yule mja Allah ampe kiburudisho cha macho, apate kinachompumbaza macho yake. Wayas'ada qalbuhu bi salahi ahlihi wa auladihi, na moyo wake upate furaha na burudiko kwa kutengenea mkewe na watoto wake. Kuna watu waishi na tabu bana, majumba haya yameficha mambo bana, watu waishi na subra tu, subra tu, tafanyaje bana? Lakini kuna watu wake zao wasumbua, Kamwona mtu yatembea peke yake azungumza, usifikirie afanya adhkar. Wewe ufikiria mtu afanya adhkar asema subhanallah, kumsema sasa balaa gani? Wasikia subhanallah, kumsi subhanallah, yosema sasa balaa gani shani kabisa, sasa itakuwaje sasa? Kumbe mtu yozungumza peke yake, ana taabu huyo. Nini huko nyumbani huko kuna kero la mwaka huko, akiingia tu ndani ya nyumba bismillah, simu ikipigwa kuna watu waitikia naam, sio? Kuna watu bismillah, aha, hiki hivi hiki hivi hiki hivi hiki vile hiki vile, ha inshallah. Yani tabu tabu, waishi na tabu. Na kuna wengine waishi maraisi bila nchi, waishi na furaha katika majumba yao, yani wake zao wakiingia ndani ya nyumba waketi. Sasa wanawake hawa wataka dua ndio wapate, haswa hawa walewa hawa, bila dua hawa utapata tabu. Hawa wataka dua, hakuna kitu kingine, waombee dua. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Daima muombee dua Allah awaongoze, kwa sababu vishawishi katika mujtamaa ni vingi sana vya kuharibu ule mwenendo wa sawa sawa na maadili ya kisawasawa ya wake zetu na watoto wetu. Wallahi mujtamaa umekuwa na balaa nyingi, na hakuna kitakachomuokoa mja isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kwa hivyo watu waelekee kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wamuombe. Leo mtoto wako akitoka salama katika mujtamaa huu, wallahi mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, mshukuru sana, kwa sababu ukiangalia asilimia ya wale vijana ambao wamekwenda katika mambo ya balaa ni wengi zaidi kuliko wale waliotengenea, ni wengi sana. Na watu waona kule kwenye balaa ndiyo maendeleo. Yani kijana akivaa kama amevaa t-shirt yake ile kama shati, ainue kola sijui hivi, kisha akitembea dunda hivi, kisha suruali yake ameweka nusu makalio, sio? Alafu hapandi matatu, ni kukaa, akipanda matatu yuashika hivi, yani yuhangi vile, huyo ndo ameendelea huyo. Alafu kichwa chake ukiangalia kimeketi kama kisigi kisigi hivi, wale ndege wale, kimenyolewa ovyo ovyo. Sasa huyo aonekana ameendelea. Na usishangae kuna mababa wengine ndo kiburudisho chake kile, si wazima. Tumeona mwanangu kidume yule. Hatuna watu. Kiwa mtu ni huyu afurahia mtoto wake kwa namna hii, hatuna mtu. Na huku si kuendelea, hii ni balaa, wallahi balaa. Sasa ukiangalia katika mujtamaa utakuta vijana wengi wako katika mrengo kama huo, na ni wachache sana utampata mtu yuko katika istiqama na misimamo ya kisawasawa. Kwa hivyo dua kwa wingi sana, hii ni faida pia hapa yapatikana. ويسعد قلبه بصلاح أهله وأولاده في ماذا؟ في تعبدهم وأخلاقهم وتعاملاتهم وعيشهم وبرهم بوالديهم وغير ذلك. Mambo gani ya kuburudisha macho, ya kuburudisha moyo? Watoto kuelekea katika ibada, kadhalika akhlaq nzuri, wakawa na tabia nzuri, waamiliana na watu vizuri, waishi maisha ya dini mazuri, wawafanyia wema wazazi wao. Yani hakuna raha kama hizi. Mzazi wewe waishi mtoto wako yuko chini yako, kuna nini baba wahitaji, labda wataka kunituma, niko hapa chini yako. Akikuona umeinuka yuko karibu na wewe pale, ushakuwa mtu mzima. Lakini ushakuwa mtu mzima bado wewe yule mtoto atakaye umwangalie, mwanangu acha hizo ya nini bwana, kila siku naletewa kesi wewe, mara shampiga huyu, mara shaenda kufanya zahma kule, mara shafanya hivi, kila siku aletewa kesi mpaka utu uzimani. Tushalea shekhe, na bado mpaka leo tukuongoza mwanangu, na wewe ndio utakana sasa hivi uwe ni kama mzazi sasa, waangalie wazazi wako. Sasa kiburudisho cha moyo ni yule mtoto ambaye ana sifa nzuri kama hizi. ثم قولهم وجعلنا للمتقين إماما يتضمن الدعاء Bisalahi nafsi awalan waja'alna lilmuttaqina imama. Ndani yake muna dua ya mtu kutengenea nafsi yake mwanzo, tena wadalalatiha ala alkhair hatta yakuna ba'da dhalika qudwatan lilakharina fi khisal alkhair, na kuwaongoza watu katika khairi mpaka uwe ni mfano kwa watu kukufuata katika khairi. Fayatamma an-nasu bihi wayaqtadu bisamtihi, watu wakawa wamfuata yeye na kuiga mwenendo mzuri wake, mwenendo mzuri alikuwa nao. Bimaana wamuomba Allah utengenee wewe na uwe ni mfano kwa waumini wa kufuata wewe nyuma. Mimi nataka kuwa kama mtu fulani, mtoto wangu nataka awe kama mtoto wa fulani, mimi pia nataka nini? Yani uwe ni mfano mzuri kwa watu, waongoza watu kwa mfano, si kwa maneno tu, kwa mfano. Yani mtu akikuangalia tabia yako, muamala wako na watu mzuri, namna unavyoamiliana na watu wazima na watoto na wazazi wako, watu wakawa wachukua mfano mzuri. Wewe ni imam lilmuttaqin, ni kiongozi unayewaelekeza wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa si lazima uwe imamu wa msikiti bwana, haimaanishi hivyo, ama uwe kiongozi wa nini wa nchi. Maana yake ni kuwa watu waiga mwenendo wako mzuri uliokuwa nao, ndio wachukuliwa kuwa wewe ni imam, kwa sababu watu huko nyuma wakuiga, wa kuangalia ule mwenendo mzuri uliokuwa nao, na wao pia wataka kuwa kama wewe. Fala yumkinu lil'abdi an yakuna qudwatan wa imaman lilmuttaqina ba'dahu illa in kana mutaassiyan bilmuttaqina qablahu muqtadiyan bihim fi nafsihi harisan ala tahsili khisal alkhairi walfalah. Na haiwezekani kwa mja kuwa ni mfano na kiongozi kwa wacha Mungu watakaokuja baada yake, isipokuwa yeye mwanzo akiwaiga wacha Mungu waliokuwa kabla yake yeye, kawaiga wale. Kwa hivyo akawaiga katika nafsi yake mwenyewe mwanzo, yeye akawa yuwafuata zile nyao za wacha Mungu. Anapupa katika kupata sifa za kheri na kufaulu. Fa'inda dhalika sayahrisu almuttaquna ala littisai walitimami bihi, na hapo ndio utapata wacha Mungu watamuiga wale wa baada yake, sasa watamuiga yeye na kumfuata na kumwiga vile alivyo katika mwenendo wake, walintifaa bitawjihihi wa hadihi, na kunufaika na miongozo yake na vile anavyoongoza watu. Walihadha ينبغي على كل مسلم أن يحرص على هذا الدعاء. Sababu hiyo yampasa kila Muislamu awe na pupa ya kuiomba hii dua. Usiwache kuiomba hii dua. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Daima muombe Allah hii dua. Wewe waweza kuona ni maneno machache, lakini ndani yake imebeba kheri ya dunia na akhira. Wa an yakuna ala lisanihi, iwe daima hii dua katika ulimi wake. Liyanala hadha alkhair alazim alladhi tadammanahu, ili aipate hii khairi kubwa ambayo iko ndani ya hii dua. Awe atakithirisha kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Nafikiri dua karibu sote tushahifadhi, na kama hujahifadhi basi fanya wakati wako uisome. Ukisoma mara 30, 40, 50 utashika tu. Kisha ukiwa waiomba kila wakati hautaisahau, itabakia na wewe biidhnillah katika maisha yako. Kisha uangalie maisha yako yatakavyobadilika kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi matatizo yetu leo mengi ukiangalia utakuta kuwa tuko mbali na kumuomba sana Allah subhanahu wa ta'ala. Yani mbali na zile dua labda mtu pengine ataomba katika swala zile ambazo ziko kwenye swala, basi nje huku hawezi kukaa mtu kando akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala dua. Lakini tenga wakati wako uwe ukikaa kando ukimuomba Allah subhanahu wa ta'ala.
Tena sana, haswa katika zile nyakati ambazo dua zaidi hukubaliwa, kama katika thuluthi ya mwisho ya usiku, baina ya adhana na iqama. Kadhalika ikiwa mtu amefunga, dua yake hairejeshwi. Na wewe mzazi kumwombea mtoto wako, dua hairudishwi na Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika wakati wa mwisho kabla ya wakati wa mwisho wa Jumua, ila sa'atul akhira, kabla ya kutua kwa jua la Ijumaa, awe mtu ataomba sana dua wakati ule, pia ni wakati wa kukubaliwa dua. Lakini tujiangalie sisi na hizi nyakati zinavyopita, zapita ovyo hizi nyakati, wala hakuna chochote cha maana sisi tufanye. Kwa hivyo Allah Allah, tuimizane katika kuipata hii sifa kwa kumuomba sana Allah subhanahu wa ta'ala, haswa hii dua. Na hii ndiyo sifa ya mwisho iliyotajwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Furqan, walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akakhitimisha kwa kutaja malipo ya watu hawa wema nini, na hitimisho biidhnillahi ta'ala tutamalizia katika kikao kinachokuja insha Allahu ta'ala, iwe ndiyo kikao chetu cha mwisho cha hii darsa. Na tukimaliza biidhnillah, risala inayofuata ni Bawa'ithul Khalas min adh-dhunub, Bawa'ithu al-Khalas min adh-dhunub, na ni risala ambayo imekusanya misingi au mambo ambayo yamsaidia Muislamu kujiweka mbali na madhambi, na mambo ambayo Muislamu akiyajua yatamsaidia biidhnillah kujiweka mbali na maasi na madhambi. Na hii risala nafikiri ikiwa tutaisoma saa hii, kwa sababu Ramadhani ndio iko katika hali ya kuondoka, huenda ikatusaidia sana, haswa wale ambao ni madhaifu katika nafsi zetu, kuwa baada ya Ramadhani wengi hurudi katika ile hali ya mwanzo waliokuwa nayo. Kwa hiyo pengine asa itatusaidia katika kutukumbusha yale mambo ambayo yatatuweka mbali sisi na kumaasi Allah subhanahu wa ta'ala. Na ni maneno ya Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake ambacho wengine wakiita Uddatu Sabirin na wengine wasema Aidatu Sabirin. Amechukua Sheikh Abdul Razzaq hafidhahullah fasl katika hicho kitabu, kisha akafanya taaliq, na hizo taaliq pamoja na maneno al-Qayyim tutaanza kuyasoma baada ya kumaliza hii risala insha Allah taala moja kwa moja biidhnillah. Naktafi bihadha alqadr, wallahu taala a'lam. Subhanakallahumma hamdaka, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.